Sawa, hii hapo ni Face na mimi ni Prince kama kawa, mpe mwanao signal right now. Face Media we on, information update exclusive, hapa ndo mahala pake. So, slow down, stay with her. Kama kawa, leo nimesogea kwa upcoming wa gospel music. Na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tuna face zetu tunapiga nao mastori na kuweza kuwatambulisha kwako pia. Anafahamika kama Doreen, niko naye hapa, napiga naye mastori. Tulia. Mambo vipi?
Poa.
Poa.
Niko poa kabisa.
Mimi nakutambua kama Doreen, msanii kutoka kwenye mziki wa gospel. Jitambulishe kwa Mtanzania aweze kukujua zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Doreen Tito Luvanda, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Tanzania. Na nimeanza uimbaji tokea mwaka 2018 and rasmi sasa ile serious as kuingia studio na kurekodi nyimbo ili ziende kwa watu nimeanza rasmi mwaka 2019. Yes.
Mapokeo yakoje?
Mapokeo mpaka sasa hivi sio mabaya, namshukuru Mungu, yako vizuri kabisa. Yes.
Yako poa. Zana ya wasanii wa gospel kuchukulia mziki kama kumwabudu Mungu au kufanya huduma, sio kutafuta pesa pia, bado ipo au ilikuwa ni zamani kwa wasanii nyinyi wapya sasa?
Kutafuta pesa au kama nini?
Yaani kwa maana ya kama kazi.
Okay, yeah, actually nadhani uimbaji wa gospel hatujaweka sana as kazi, tumeiweka sana kwenye huduma, lakini watu wametengeneza namna yao ya kupata kipato kupitia hivyo. Lakini pia tukiangalia is not bad, sio kitu kibaya, kwa sababu hata Musa pia yeye aliulizwa una nini mkononi? Musa alikuwa na fimbo ndo akaweza kutawanyisha ile bahari ya Shamu. Kwa ukija sisi kwetu tuna nini? Tumepewa sauti ya kuhudumia watu wa watu, ili mtu mmoja apate kuokolewa, mtu mmoja apate kubadilika. You see? Kwa hiyo in that way pia lazima wale pia watuangalie sisi, wanaambiwa tutaendaje tusipopelekwa? Kwa lazima pia kama unaenda mahali kusema unaenda kuhudumia, yes we are going kuhudumia watu, lakini wale watu pia lazima wajue kwamba sisi pia kuna gharama ambazo huku nyuma tumetumia, like kuingia studio, kurekodi nyimbo, kwenda kushoot video, pale pia zimetumika gharama, unajua. Vyote ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kwa ukitoka pale kwenda kuhudumia watu wengine pia lazima waelewe kwamba hii kazi pia ilifanyika ni kubwa. Kwa wao wenyewe waone ni namna gani wanaweza kusupport waimbaji. As me kama mimi siwezi direct kusema kwamba nahitaji pesa. No. Lakini mtu mwenyewe ajue kabisa kwamba, yani aheshimu tu kwamba huyu mtu aliingia studio akarekodi, alitumia pesa, alienda akashoot video, alitumia pesa, alitumia pia nguvu zake mpaka ujumbe umemfikia, mpaka amepata kumfahamu Doreen Tito ni nani. Pia na yeye aguswe tu kwa namna fulani, achangia huku support kwa namna hiyo. Yes.
Mikutano ya Injili inayofanyika, maybe anatoka mchungaji au mtumishi kutoka Nigeria kuja Tanzania, huwa kuna listi ya wasanii wengi sana ambao watakaotumbuiza. Inatokea na wewe unaitwa na unaambiwa kwamba njoo ufanye huduma bila malipo yoyote. Hii imekaaje?
Okay, kuna kitu kimoja unajua, tukisema kwamba tunaenda kufanya huduma like kwenye kanisa ibadani, hiyo ni wazi kwamba tunaenda kufanya huduma, lakini ukialikwa kwenye tamasha linaloleta waimbaji wengine kutoka nje, wanakuja wanalala kwenye hoteli au wanalipa kiingilio, that it means haiwezi tu ikawa kirahisi kwamba na wewe wakombe wewe, kwa wewe ndio uende bure and from nowhere. Huduma inatambulika, yes, sawa, nitaenda kanisani nitahudumu, sawa, naweza nikatumia nauli yangu mfukoni kwa sababu hiyo ni huduma. Lakini kitu kama tamasha na umesikia kuna waimbaji wengine wamealikwa kutoka nje au wahubiri wameletwa, lazima hapo kuna namna moja au nyingine, lazima pia na wewe wakufikirie.
Kwa pesa inahitajika.
Yes. Ndio, pesa inahitajika.
Tayari hapo hauko kwenye huduma, uko kibiashara pia.
Yes, siwezi kusema pia ni kibiashara, hauwezi ukakataa kwa sababu hata Musa sasa alikuwa na fimbo jamani. Lazima sasa pia ni biashara, lakini hatuwezi kuweka hivyo sana kwa sababu ukienda kwenye huduma unafanya ministry, ukienda kwenye matamasha it means kwamba kuna namna ambayo wakutazame pia na wewe. Yeah.
Sawa, makanisani kuna tudili zaidi pia chachi, kwa sababu hata wewe pia ni mmoja wa wahudumu wa kanisani kama praise, right?
Yes.
Tudili pia kanisani. Vijana ambao inawezekana ni wapigaji wa vyombo kanisani kama madrama, gita. Siku hizi tunaona wanaalikwa kwenye makanisa mengine wakapige na wanalipwa pesa. Ni sahihi au sio sahihi?
Ni sahihi kabisa.
Kulipwa pesa?
Yes, ni sahihi kwa sababu unakuta unajua vijana wengine, unakuta kijana mwingine ni wa chuo, hana means ya kupata pesa. Umeona? Pale sio kwamba eti amekuja kufanya biashara, Ni huduma, lakini ni namna gani wewe unaheshimu huduma ya yule kijana aliyokuja kupiga kanisani kwako. Ndio unakuta vijana wengine wengi wanakimbia hata makanisani kwa sababu hawajaona ile appreciation ya mtu kwamba amejitoa muda wake, amekuja hapa kupiga chombo. Yes, anafanya huduma, anafanya ibada na ibada inakuwa nzuri sana, lakini after pale anaenda anaanza kulalamika, pia sio nzuri. Kwa namna moja au nyingine lazima pia uangalie namna gani unaweza ukamfanya moyo wake ukawa na amani akaendelea kutumika. Hatusemi kwamba ni hela kwamba ndio kitu cha muhimu sana, no, but ni namna gani wewe una appreciate kile kitu, huduma yake alionayo.
Lakini mbona zamani watu walikuwa wanafanya for free kama huduma?
Sasa hiyo ni zamani, sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa. Hiyo ni zamani. Yaani sasa hivi unajua watu wengi sio kwamba wanafanya kwa ajili ya hela. Appreciation. Yaani zamani at least mtu hata kama alikuwa apewi hela, kuna namna alikuwa anafanyiwa anajisikia vizuri. Lakini sasa hivi watu wengi unajua they are into.
Lakini jamii inatambua direct kwamba ni malipo, na hii imekaaje kwako? Kwako ni fresh.
Yes, wanatambua kama ni malipo, ndio ni kweli. Na kama pale mwanzoni nilivyosema, tutaendaje tusipopelekwa?
Unalazimika kutoa kitu.
Yaani onyesha appreciation. Sio lazima hata iwe pesa. Yaani kwa mfano mimi, sio lazima unipe pesa. Onyesha appreciation. Sawa, nimekuja, basi andaa usafiri wa kunipeleka na kunirudisha. Nile basi. Nimefika, andaa chakula nile. Appreciation tu ile ya kunifanya najisikia vizuri, najisikia amani kwamba nimepokelewa vizuri, hivyo inatosha. Sio lazima iwe malipo ya pesa, no.
Kwa hata ukipewa chakula wakakukea, we poa.
Caring. Yaani caring inafaa pia yule mtu anaona okay, kumbe wanaheshimu kile kitu nilicho nacho. Yes, na pia uangalie kama mtu hana kipato, kwamba ujue okay, Mungu ndo amemwandaa hiyo ndo sehemu yake ya kupata pesa.
Kama injili.
Ehe, ndo sehemu yake ya yeye kupata pesa. Maana wengine wanakula vya madhabahuni, hawana sehemu zingine za kupata pesa. Kwa hiyo utasema hiyo unafanya huduma, mimi hatukupi pesa, tutakupa chakula na nani?
Ushakwenda kufanya huduma kwa nabii yeyote hapa mjini?
Hapana.
Kwa nini? Hajakualika?
Ndio.
Na ikitokea ukaitwa itakuwaje? Utaenda au ikoje hii? Unaiwekaje? Kama unafikiria?
Hiyo ni ya kumuuliza Mungu, maana sio kila mahali pa kwenda.
Mpaka umuulize Mungu kwamba niende kwa nabii.
Yes, I have to go. Sitakiwi kwenda. Yes, sio kila madhabahu ya kukanyaga.
Kwa hiyo unachagua pia madhabahu.
Sio mimi, Mungu ndo ananichagulia.
Utasema ni wasanii wa kisasa tena.
Binadamu ndo alivyo.
Wanachagua pa kwenda.
Binadamu ndo alivyo. Huwezi kumpendezesha binadamu hata siku moja. Yaani binadamu ndo alivyo. Ukifanya zuri ataongea, ukifanya baya ataongea. Ukienda kwa nabii huyu ataongea, usipoenda ataongea. Hivyo.
Kwa hiyo tuiweke tu kwamba madhabahu si yeyote unaweza kaenda.
Sio yeyote unaweza ukaenda.
Hiyo tuiache hivyo hivyo.
Hiyo tuiache hivyo.
Sawa. Muziki ukoje wa gospel baada ya kuingia na unaisomaje game? Wewe kama wewe Doreen.
Huu ni wito wangu, na Mungu ndo amenichagua sasa kwenye hii sehemu, kwa sababu nakumbuka mwaka 2020 I was about kuacha kabisa uimbaji wa gospel, nilikuwa kabisa I want to cancel it down, nilikuwa hata nisitaki kwa sababu ya mambo ambayo nilipitia kidogo, yalikuwa kwa upande wangu yananifanya nisi Yes, yalinikatisha tamaa kwa namna fulani, but yani Mungu alikuja kwa namna tofauti na nikajikuta I'm back.
Endelee na muziki.
Kwa hiyo kwa upande wangu mi naona it's good kwa sababu as long as Mungu ametaka nifanye, najua atapigana nao wale watakaokuja, atanishindia, na kwa sababu tayari imesha happen na ameshanitengeneza kwa ule mwaka 2020, alishanitengeneza pia kukutana na watu ambao kwa namna moja au nyingine wanataka kunikatisha tamaa. So sasa hivi yani siogopi kukatishwa tamaa, siogopi kurudishwa nyuma, siogopi any challenges ambazo zitakuja kuniface kabisa. Yani I'm ready. Kwa hiyo game iko poa.
Uko fresh.
Iko fresh.
Tisheni. Au nyie mshindani?
Iko. Yani kushindana, washindane, wasishindane, mimi kwangu mimi iko fresh yani.
Nini kilikuwa kinakukwamisha mwaka huo?
Unajua kila kitu kina changamoto yake, na ubaya wa changamoto ukiikimbia umeshafeli. Changamoto utakuwa we face. Sasa mimi nilikuwa najaribu kukimbia changamoto.
Kupishana naye.
Ehe, nilikuwa najaribu kupishana na changamoto. Wakati ile changamoto ndio ilikuwa inanitengeneza mimi kuwa mtu mzuri zaidi. Kwa hiyo after kupitia ups and downs, Mungu alizungumza na mimi na nikaachia wimbo wa Atafanya Njia. Nakumbuka ndo nilitoka nao nikiwa katika hizo harakati, ndo Mungu akanipa wimbo wa Atafanya Njia. So it was good kwa upande wangu.
Njia ilikuwa nzuri.
Njia ilifanyika.
Ilipitika.
Yeah, ilifanyika. Niliona Mungu amefungua milango sana kunikutanisha na watu wengi kwa that moment ambao mimi mwenyewe nilikuwa sitarajii. Yes, yeah, kwa hiyo ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri.
Umeachia nyimbo ngapi mpaka sasa hivi
Nyimbo mpaka sasa hivi Ni 7.
ambazo ni official kabisa? Nyimbo 7.
Yes, nyimbo 7. Niliachia EP, afu nikaja nikaachia na nyimbo moja ya ziada, na kuna zingine za nyuma niliachia nyimbo 2 ambazo nilifanya na marafiki zangu wakati nikiwa Arusha. Niliwashirikisha, ilikuwa ile kipindi cha corona ndo kimeingia ingia, alafu pia nikafanya na Edwin Kamala, ulikuwa wimbo wa Pasaka. Kwa hiyo official ambazo zinapatikana YouTube ndio hizo, ziko 7.
Ziko 7. Uliachia EP yenye tracks 4, si ndio?
Yes.
Na bonus track moja.
No, ni EP tu 4.
Ni EP tu.
Yeah. Lakini kwenye hizo EP 4 ndo nikaachia video ya wimbo mmoja wa Atafanya Njia.
Ah, okay. EP ilikuonyesha nini kwenye huu mziki wa gospel?
Kwanza ulionyesha kwamba naweza. Nilikuwa sijui kwa sababu unajua unaweza ukasikia kila mtu anasema EP EP. EP ni ngumu, sijui EP na nini. Yaani kila mtu anakuja na mambo yake kwamba ukifanya EP sijui nini. Lakini nikasema, let me try to do this. Mimi najiamini nitaweza. So nimefanya ile EP ikanipa kwanza mwangaza, okay. Kumbe ndio ninaweza kufanya EP, kwa sababu pia mapokezi ya EP pia yalikuwa sio mabaya. Yeah, kwa hiyo nikaona okay, kumbe ninaweza kufanya. Yes, album hata nikisema nakuja kutoa album, kumbe kuna watu ambao wataipokea, kuna watu ambao watakaa watazisikiliza. Yes.
EP ulirekodiwa na producer gani?
Okay, zile nyimbo nilifanya kwa producers tofauti tofauti.
Zote 4.
Yeah. Yes, wimbo mmoja Umenivuta Kwako nilifanya kwa Micah Tune Studio Arusha, afu Atafanya Njia nilifanya kwa EM Studio Arusha. Yes.
Changamoto ilikuwaje? Wewe ni mrembo na ukiingia kwenye game kuna story nyingi sana za maproducer pia kuhitaji, aidha wewe umeenda kama msanii, lakini yeye anakuja kwa mambo yake mengine, aidha kukutaka kimapenzi. Kama mtoto wa kike, hizi umekutana nazo na ulizivuka vipi?
Hizo kwa kweli kwa maproducer wangu mimi kwa mazingira ambayo nawatengenezea sijakutana nazo, japo zipo. Zipo, yes. Kuna ambao tu wananitafuta hivyo na unajua kabisa intention. Yaani unajua lazima ujielewe, afu lazima ujue kusudi lako. Ukishajua kusudi uliloitiwa, hauwezi ukawa mzembe. Lazima utakuwa makini kila mahali. Kwa producers wangu ni watu ambao pia wanajielewa, ni watu ambao pia wanamjua Mungu, ni watu pia wanaheshimu kitu ninachokifanya na wananiheshimu. Kwa hawajai kuniletea namna ya changamoto ya hivyo. Lakini producer wengine hao nje hao unakutana nao na unaelewa kabisa huyu anavyojidai hapa anasema oh sijui uje studio, hamna kitu anataka. Kwa hiyo ni namna tu ya kujielewa na kumshirikisha Mungu. Mungu anakupa tu alert ready ile. Tindi tindi, huyu sio.
Alama nyekundu. Hao maproducer ambao umekutana nao ni wote wanamjua Mungu au ni maproducer tu wanafanya secular?
Mmoja, lakini yule mpaka sasa hivi atakuwa ameokoka. Yule atakuwa Yes, of course, kwa sababu yeye unajua uimbaji pia ni namna nyingine ya kuhubiri.
Mshuhudia?
Sio lazima usimame madhabahuni uhubiri. Lakini niliona tokea nilianza kurekodi pale kwake alianza kubadilika, alianza kukop. Niliona kabisa I say nataka kwenda kanisani, I say kwa nadhani kwa sababu sijawasiliana naye muda mrefu nadhani mpaka sasa hivi atakuwa ameokoka. Na uhakika kabisa. Ni huyo mmoja tu.
Hao wengine wote haukuwahi kuwa na
Hao wengine wote wanamjua Mungu. Yes, wameokoka.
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 Hii changamoto ni ngumu sana kwa watu wa kike kuivuka na imekuwa ikiwakamisha sana kwenye game. Niko kwenye industry kwa muda mrefu sana nafanya entertainment. Nakutana na story hizo sio tu kwa wasanii wa gospel, hata kwa wasanii wengine pia wanaofanya secular. Nakutana sana hizi changamoto zinawakata sana. Wewe umekutana nazo na unaniambia inawezekana wewe ulichukulia kwamba hii ni kazi tu. Alafu hayo mawazo kuwa nayo kwa sababu ulienda kwa focus. Ilikukata kiasi gani? Na baada maybe ya kukuapproach wewe ilikuwaje reality yako?
Mimi niko straight. Yaani ninachomshukuru Mungu kwa kweli niko straight kwa sababu sio kwamba sikukutana nao. Nakumbuka kabisa mara ya kwanza wakati naanza muziki nilikutana na hizo situations like director anakuja ana intention kabisa, yani unaona kabisa, lakini sometimes unakuta huoni. Unajua mtu unaona unamwamini, anakuja anataka kufanyia kazi, lakini baadaye analeta vitu kama hivyo, unaona. Yeah, things kama hizo zina happen na kukata inaweza ikakukata, yani kama haujielewi, yani inakukata vibaya mno, unaweza usiendelee. Mimi kuna binti mmoja Alinitafuta baada ya kuachia Atafanya Njia, akaniambia, "Dada, mimi nimerekodi nyimbo studio, lakini mpaka sasa hivi yule producer hajanipa kazi yangu." Nikamwambia, "Okay, pole. Naomba nitumie picha yako." Nikamwambia, "Dada, mami najua."
Unajua kinachoendelea.
Yeah, akanitumia picha yake, ni mrembo. Yaani nikajua kabisa huyu producer huyu, hey, atamzungusha dada. Nikamwambia, "Dada, hebu tulia. Tulia kwanza, afu muombe Mungu. Usiende kichwa kichwa, muombe Mungu. Hiyo kazi atakupa. Yaani usitake sijui akwambie sijui uende sijui ufanyeje. Tulia, muombe Mungu. Kama ni mpango wa Mungu hiyo kazi itoke, yeye hana nguvu ya aina yoyote. Kwa sababu ile ni kazi ya Mungu, atakupa." You see? Kwa kukata hiyo unaweza kukutana na mtu kama huyu msichana. Inaweza ikawa imemkata kabisa. Inaweza ni wito wake. Lakini kwa sababu amekutana na changamoto kama ile, inamzuia, inamkata kwamba hivi nikienda huko mbele nakuaje? Lakini the biggest thing hapo ni kuface. Yani challenge ni kuiface kwamba mimi naweza. Hata hili hapa nitalivuka. Yani akija unampiga hivi, huyu unampiga hivi, unampiga hivi, unaendelea mbele. Yani haya yote ni makelele tu kukuzuia wewe kufika kule unapotaka kwenda.
Sawa. Pesa ulikuwa unalipia kiasi gani kwa upande wa audio kwa maproducer?
Okay. Kipindi nina rekodi Arusha nilikuwa situmii gharama kubwa sana, ninachomshukuru Mungu pia kwa sababu walitambua nini ambacho nimebeba ndani yangu. So all of them they were like kusupport. Kwa hiyo nilikuwa nachangia pesa kidogo sana, hata siwezi kuisema. Lakini nilikuwa nachangia pesa kidogo sana ambao pia at least wale pia waone kama wanafanya kitu. Yeah.
Kwa hiyo tuweke kwenye bracket. Inawezekana ukamsaidia kijana mwingine pia ambaye inawezekana amekaa zake maskani, anafikiria namna ya kumface producer amfanyie mziki mzuri, hana pesa.
Actually ni mtu tu kuwa na kitu. Kuwa na kitu. Ukishakuwa na kitu, yani hata producer akiona una kitu, yani you have a voice, yuko tayari kuinvest kwako hata kama hutampa hela. Kwani waimbaji wangapi wanaenda studio wana sauti, wanaenda studio wanarekodiwa, nyimbo zina hit, unakuta hajatoa hata 50. Ni wewe tu, yani your passion na kitu ambacho upende kitu unachokifanya na wewe una sauti. Sio tu hauna sauti afu unategemea mtu ajitokeze huko akusaidie. You have a voice, una passion ya kufika mbali. Watu, mbona Mungu ana watu wengi sana huko nje anainua kwa ajili yako akusaidie kufika mahali.
Wewe una mtu anakupush kwa maana ya sponsor maybe au manager?
Sina sponsor wala manager, but nina watu. Sio mtu.
Sio mtu mmoja.
Nina watu.
Umewekeza nguvu kwa.
Hawajawekeza nguvu. Wana support tu.
Nafanya kishikaji. Lakini hiyo imekuja kuwa story kubwa kwa wadau kwamba huyu Doreen tulimtoa from scratch. Sasa hivi amekuwa msanii mkubwa, simu zetu hapokei. Hizo story tunakutana nazo sana mtaani. Kwako imekaaje? Hawa wanakusupport sasa hivi, baadaye watakuona kwamba unasafiri zako umeenda kufanya huduma kwa South Africa. Afu wakikucheki wanaona kama unazingua hivi, simu zao unazipotezea. Afu wanaanza kuongea maneno yanatukuta sisi huku media kwamba bwana usi tumemtoa, tumewekeza sana, lakini sasa hivi amekuwa tena sio mtumishi.
Hivyo vitu vinatokeaga. Yaani maana nakwambia, unajua binadamu sisi ndio tulivyogo, lakini hawajajua kwamba kila mtu anayekuja kwenye maisha ya mtu amekuja kwa kusudi. Yaani at this right moment, at this right time, wewe umekuja kwa kusudi. Kwamba kusudi lako likiisha limeisha. Sasa kuna watu wengine wana force sasa. And like muda wako ule Mungu aliopanga uingie kwenye maisha ya huyu mtu umsaidie kitu fulani umeisha. Sasa watu wanaona okay, tayari kashafika huku, wanalazimishia. You see? Sasa na hiyo kulazimishia inakuwa sio poa.
Inaleta tatizo pia.
Unakuta unaona na dharau na nini, lakini wala hata unakuta busy, huduma zimekuwa nyingi, mialiko imekuwa mingi, you don't have time huo muda wa kusema u communicate, unatumia muda mwingi kuongea na Mungu ili ujue namna gani unaweza kuhudumia watu wa Mungu. Mtu anakutext tu alafu unakuta hata sio vitu vya maana at that moment. Yes, hapo mwanzo ulikuwa unaongea vitu vya maana sana, lakini kusudi likishaisha mtu anakuja haongei vitu vya maana. Kwa hiyo hapo unakuta sana maneno yataibuka sana, lakini kusudi lake lishaisha for that moment.
Naye anakuinspire
Wazazi wangu.
kuimba mziki?
Yes.
Wao pia walikuwa wanaimba?
Yes.
Walikuinspire kwa namna gani?
Okay, mimi wazazi wangu nimezaliwa nikiwakuta ni waimbaji. Mama alikuwa mwimbaji, baba alikuwa mwimbaji. Nilikuwa napenda sana ule tukikaa pamoja tunaimba, ni sauti zote zinapatikana pale nyumbani, ni sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napenda. Kwa wazazi wangu pia kutokana na namna walivyoona ninapenda uimbaji. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa kuna Mkanda fulani hivyo aliuletaga watoto wanaimba imba, so it was the first time kupenda like kuimba at that moment. Kwa of course good news ni kwamba si kwetu wote na wadogo zangu wananifuata wote ni waimbaji. Kwa very soon maybe mdogo wangu naye atafuata, atashika kamba ya dada yake.
Ni gospel pia au wengine wanafanya secular?
Wote ni gospel.
Ikitokea wewe maybe unahamia kwenye mziki huu mwingine wa pili, inawezekana tumesikia stories hizo kwa wasanii wengine pia gospel kukuja kwenye secular na wanafanya vizuri pia.
Ni wao, tunatofautiana. Inawezekana ndio hivyo. Mungu amepanga afanye huko. Mipango ya Mungu bwana. Lakini
Kwa Mungu pia anaweza akampanga pia akaimbe kule, aachane na
sasa unajua mipango ya Mungu. Yeah, inawezekana ni mpango wa Mungu pia aende kule na yeye akana.
Kweli inawezekana hiyo.
Sasa mtu ataendaje tu kama ipo kwenye mpango wa Mungu? Yaani ni yeye tu amejiamulia.
Inawezekana akili yake.
Akili yake hamna, lazima hapo yani kuna namna fulani. Namna fulani. Kama sio mpango wa Mungu basi mpango wa shetani.
Kwenda kuimba.
Yeah.
Tuzungumzie zaidi hapa mziki wako. Umejipangaje? Umekuja kwenye game na mziki umeanza kufanya, umeachia track.
Video moja mpaka sasa na lyrics video moja.
Una plan kuachia video hivi karibuni?
Yes, nina plan nadhani mwezi wa 4 mwishoni au wa 5 mwanzoni nitaenda kuachia video mpya ya wimbo nilioachia juzi wa Niongoze. Nitaenda kuachia official video. Yes.
Maandalizi yamekaaje? Mziki umekuwa business sasa hivi. Kila unachoweka ni pesa tu.
Wala hata sio pesa, hamna. Unaweka tu nguvu zako Mungu, vingine unamwachia Mungu vingine afanye. Maana ukishaweka like kujiumiza, unaweza ukajikuta unamkosea Mungu bure. Kwa bora ufanye pale ambapo unaweza. Pale ambapo unaweza fanya, pale ambapo uweze mwambie Bwana Mungu nakuachia we baba. Basi atafanya.
Sio yeye alishamaliza.
Mwisho wetu ndo mwanzo wake bwana. Sasa ameshamaliza.
Sio alishafanya kila kitu, sisi tu ndo tutabidi tu flow.
Mwisho wako wewe. Mwisho unapofikia mwisho pap ndo mwanzo Mungu anapoanzia. Sio kwamba ameshafanya. Yes, ndio kuna vitu vingine ameshafanya, lakini kuna vitu vingine unafika mwisho. Nani aanze sasa hapa? Mungu kuanzia, yes.
Piga goti. Tuzungumzie kidogo pia stories za chachi. Tunagusa kote kote. Wewe umesema ni Praise. Stories za vijana wa kanisani kama Praise pia zimekuwa ni nyingi sana kwa maana ya kudeti pamoja. Na hizo story ni tuseme ni kama makanisa yote, na hiyo imekuwa ni story kubwa sana. Na lawama zimekuwa nyingi pia. Hii imekaaje? Hebu ifafanue pia wewe kama Praise pia.
Kudeti ni kufanya nini kwanza?
Yaani kujihusisha kimapenzi wote mkiwa pale pale kanisani.
Kujihusisha kimapenzi?
Yeah.
Mimi sijaiface hiyo kitu kanisani kwetu.
Hakuna hiyo story kanisani kwenu pia?
Honestly. Japo sijajua kwa sababu sijafuatilia. Na mimi mwenyewe kusema kwamba sijui kujiingiza kwenye hayo mambo, hapana.
Eti na Praise mwenzie?
Haijaitokea. Kwa hiyo hizo story pale church hamna. Church kwetu Sijafuatilia, sijasema kuna kabisa, sijafuatilia, sijaona hizo stories.
Hakuna kabisa.
Kwa hiyo siwezi kuziongelea kwa sababu sijaziona. Ingekuwa nimeziona ingekuwa rahisi kusema.
Lakini unaonaje, zipo au vipi? Kwa wewe mtazamo wako kwa unavyoona na huko pale kanisani.
Sijui.
Au unaogopa kufukuzwa?
Sio kufukuzwa, yani sijaona. Yaani unajua ile kitu ambacho umekiona kinaendelea na kitu ambacho hujakiona. Kwa hiyo mimi sijaona hizo scenes. Ingekuwa nimeona hata alerts ingekuwa ni rahisi kuongelea, lakini sijaona. Labda kwa makanisa mengine sijui.
Kanisani kwenu wote wana Roho Mtakatifu?
Hapana, sisema wana roho. Yaani unajua hivyo vitu ni sensitive. Kuna wengine hawapendi kuonyesha. Huwezi kuona. Kuna wengine yani kwa haraka haraka huwezi jua kama watu they have mahusiano.
Wana date.
Sasa ingine ni kwa mahusiano ni nini?
Yaani mahusiano ya kimapenzi. Sio mahusiano ya ushikaji tu.
Wengine wanakuta they are just friends. Kwa mfano mimi nina marafiki wa kiume jamani. Wapo. Sasa unajua ukikuta tutapiga story mbili tatu, watu watasema they have mahusiano, lakini hamna, ni upendo tu wa agape wa Mungu unatawala.
Una mahusiano so far?
Sina mahusiano ila nina rafiki wa kiume.
Mchumba?
Uchumba ni stage ya kuelekea kwenye ndoa.
Umefikia huko au bado?
Bado.
You have? Unafikiri bado ni nini? Unafikiri bado time au ni nini?
Au hujajipanga? Hujajipanga kuwa side hiyo.
Kila kitu kitatimia kwa wakati wake. Ikifika wakati wangu basi atakuja wewe Mungu aliyemwandaa.
Plani zako ni nini sasa hivi kwenye mziki? Inawezekana una plani kubwa zaidi, maybe kuja kitofauti pia.
Yeah, plan zangu ni kuja kitofauti actually, as in term of gospel. Mimi ni binti ambaye sio mkubwa kivile wala sio mdogo kivile, lakini pia natamani sana ni inspire mabinti kama mimi ambao pia kwa namna moja au nyingine wamekatishwa tamaa au kwa namna moja au nyingine wanajiona kama hawawezi kufanya. Yes, kwa hiyo malengo yangu ni makubwa in terms of gospel. Naamini kwamba sitaipoteza, sitapoteza kwenye mstari na Mungu anisaidie, lakini ninakuja na namna tofauti. Kila mtu ataona. Sio lazima mpaka niongee, lakini watu wataona. Yeah.
Tofauti.
Yes, wataona tofauti, yeah.
Kabla hujaingia kwenye mziki, kuna watu ulikuwa una admire kufanya nao kama collaboration kutoka kwenye mziki wa gospel. Unamfikiria nani kwa hapa katikati kumweka kwenye nyimbo yako yoyote? Au ni wa kiume au wa kike?
Kufikiria actually nilikuwa nafikiria mwanzoni kabisa. Nilikuwa nafikiriaga Angel Benard. Angel Benard alikuwaga kidogo na yeye alikuja hapo baadaye kuni-inspire baada ya yeye kuingia na yeye kwenye muziki. Alikuja akani-inspire na nilikuwa na plans sasa hivi ndio hivyo yuko nje za nchi. Apart from that, kuna Mama Shusho ambaye ndo mama yangu mlezi. Pia na plan na yeye yuko kwenye mawazo yangu ya kufikiria. Na mwanaume, hilo bado.
Lwaga hujamfikiria pia? Gosbet. Maana ni wasanii ambaye wanafanya vizuri pia. Unajua unapokutana na msanii,
Wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri sana lakini sijafikiria bado.
msanii anayefanya poa kwenye game hiyo, unakuwa unatamani kufanya naye ili kusudi pia akusogeze kwa namna nyingine kama upcoming.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli. Lakini sasa si umeniuliza sasa kwenye mawazo kama niwafikiria? Si umeniuliza? Sasa sijafikiria au bado.
Bado.
Inawezekana baadaye baadaye nitafikiria, lakini yeah, nausikiliza sana sana sana.
Lakini mziki unaupenda na unausikiliza. Unafanya mziki wa aina gani?
Sana sana nafanya zouk, afro. Yeah, sana sana zouk na afro.
Kuna upepo wa mziki sana sasa hivi. Kuna gospel singeli pia, kuna gospel hip hop pia. Hizi vipi unaweza ukapita kwenye michano?
Yes.
Unaweza kurap pia?
Yes.
Tunaweza tukapata vionjo pia kwenye mic.
Vya nini? Ngoja kwanza. Wewe vionjo vya nini?
Vionjo vya mistari tu. Au aidha kutoka kwenye nyimbo yako yoyote. Kuna mtu labda anatamani kusikia sauti yako right now.
Okay.
Hajakusikia kwenye nyimbo zako labda. Kidogo tu hata kwa sekunde 50.
Kwa hapo hamna ya kurap, si ndio?
Au ukitaka pia kuomba.
Eh, wapo. Wapo.
Wapo pia hadi kanisani.
Wapo.
Kama na mvivu kuomba atafanya nini chingine chepesi?
Ataimba. Ndo kama hivi.
Ndo kama hivyo. Basi tupe test kidogo.
Sawa. Baba yangu, nakuita wewe uje uwe wangu kwa nguvu zangu. Mimi siwezi na kutazama wewe, kimbilio langu. Nakimbilia kwako, sina mwingine, ngome yangu. Ninafika kule niendako, sema nao wanaosema nami, upigane nao wanaopigana nami, maana mwenyewe siwezi na kutazama we Mwenyezi, mwenyewe siwezi na kutazama we Mwenyezi, niongoze wewe kiongozi, niongoze peke yangu mi siwezi, siwezi peke yangu mi siwezi, na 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 na.
Asante. Una vocal nzuri sana. Mayai mabichi yanahusika sana.
Hamna kitu kinachohusika.
Asali.
Hamna.
Neutral.
Yani neutral.
Yaani kwamba umebarikiwa vocal pia.
Yes, Mungu ni mwema kwa kweli.
Cha mwisho kabisa kwa mashabiki zako, watu wanatamani pia Kukujua unapatikana vipi kwenye platform zingine za muziki, ngoma zako pia zinapatikana, social network pia unapatikana vipi?
Okay, so YouTube napatikana kama Doreen Tito, Facebook napatikana kama Doreen Tito, Instagram napatikana kama official_Doreen Tito. So in any way mtu yeyote atataka kuwasiliana na mimi anaweza aka comment kwenye hizo social media nilizozitaja pale, then tukapata kuwasiliana.
Unawaambiaje mashabiki zako au wadau wa muziki wa gospel?
Yes, hakuna jambo ambalo ni rahisi. Sisi wote tumeitwa kuifanya kazi ya Mungu. So kama mimi nimepewa ujumbe kwa ajili yako, itakuwa ni njema sana kama na wewe utaonyesha support yako ili pia kufanya injili ya Mungu iendelee mbele. Kwa hiyo nikuombe wewe uendelee kusupport kipaji, huduma, kipawa, karama ambayo Mungu ameweka ndani yangu, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana utakapoenda kufanya hivyo.
Ni Face na mimi ni Prince. Kama kawa tulikuwa tumezifesi habari za gospel. Tumekutana na mrembo ambaye anafahamika kama Doreen, tumpigane story. Ni upcoming artist kwenye mziki wa gospel. So anahitaji support yako. Mimi niko na Support Products, watengenezaji wa keki ambao wao wanakupa choice ya wewe kutengeneza keki ambayo wewe unapendelea flavor, yani kwamba unataka flavor gani, unasema nao kwa Instagram, wanapatikana kama Support Products. Lakini pia Juice Fresh kutoka Kingdom, wao wanakupa juice fresh kwa bei ya kawaida sana ambaye Mtanzania yote unaweza ukaiafford. Wanapatikana Segerea kituoni pale, lakini pia wako Sinza Afrika sana. Na hii hapa ni Face Media, kazi yake ni moja, kuhakikisha kwamba inakusogelea. Lakini Instagram, Twitter pamoja na Facebook zote ni Face Media TZ. Mimi naitwa Prince, endelea kubaki na mimi pia, usiache kucheki na sisi kupitia YouTube yetu Face Media. Lakini pia nyuma ya kamera niko na director Rami kama kawa, napiga naye maukari kama haya, then tunakuwa tumeenda wote sawa. Asante kwa time yako, endelea kustop na mimi.